Naam, karibu katika matangazo ya moja kwa moja tukiwa hapa katika dimba la CCM Kirumba Mwanza kwa ajili ya kushuhudia mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiendelea kwa siku ya leo. Wenyeji Biashara United ama wanajeshi wa mpakani kutoka Mara wakiwakaribisha Azam FC wanalambalamba kutoka jiji la Dar es Salaam katika viunga vya Chamazi. Matajiri wa jiji hawa wamesafiri mpaka Mwanza kwa ajili ya kufuata Biashara United ikiwa ni raundi ya 15 Ligi Kuu Tanzania Bara. Matangazo haya utayapata popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Ungana nami popote pale ulipo kwa kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange wa siku hii ya leo. Kama hujasubscribe basi bonyeza neno subscribe na kisha bonyeza hilo neno bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuwa unapata matangazo mbalimbali pamoja na taarifa za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Tukiangazia Azam, mechi ya mwisho alicheza katika dimba la Nyamagana Mwanza, ikiwa ni mechi ya kirafiki na kuibuka na ushindi wa bao 2-0 katika dimba la Nyamagana dhidi ya Pamba FC. Na kabla ya kucheza na Pamba aliweza kucheza na Baga Friends katika hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup na kuibuka na ushindi wa bao 6-0 dhidi ya Baga Friends na kutinga hatua ya robo finali. Kwa siku hii leo anashuka tena dimbani katika dimba la CCM Kirumba akiwakaribisha wanajeshi wa mpakani wakiwa wamekaribishwa na wanajeshi wa mpakani Biashara United. Biashara United sio wanyonge kivile, nao wapo vizuri katika upande wao. Ukiangalia walicheza na Young Africans katika hatua ya 16 bora katika dimba la Benjamin William Mkapa na mtanange ulimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa bao 2-0 na kufanya Yanga kutinga hatua ya robo finali katika kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Na matangazo mengine utayapata kupitia Hengetv kwa siku hii ya leo. Tutakusogezea mechi hii ya Biashara United dhidi ya Azam FC katika dimba hili la CCM Kirumba Mwanza. Na ukiangalia mashabiki wamejitokeza kwa namna yake kusapoti timu zote kwa pande zote mbili kuhakikisha kuwa zinajizolea alama tatu ama alama moja katika mchezo wa siku hii ya leo. Ukiangalia mashabiki waliosafiri kutoka Mara kuja hapa katika dimba la CCM Kirumba kwa ajili ya kusapoti wanajeshi mpakani ama Biashara United wamejitokeza kwa namna yake wakiwa na shamra shamra na hamasa ya hali ya juu kuhakikisha kuwa wana wasapoti ama wanasapoti timu yao ya Biashara United ili waweze kujizolea alama tatu katika mchezo huu wa Ligi Kuu NBC Tanzania Bara. Na vivyo hivyo katika upande wa Azam FC, mashabiki waliosafiri nao kutoka Dar es Salaam mpaka katika dimba hili la CCM Kirumba Mwanza si wengi kivile, lakini kwa namna yake wanatosha kuisapoti. Wameonyesha upendo wa dhati dhidi ya timu yao wanalambalamba FC ama Azam FC, matajiri wa jiji kutoka Dar es Salaam wapo hapa kwa siku hii ya leo. Timu ndio hivyo zilikuwa zinafanya warm up ama mazoezi mepesi mepesi uwanjani hapa kwa ajili ya kujiweka sawa, kujiandaa na dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika zote 90. Matangazo utayapata kupitia hapa hapa Hengetv. Ungana nami popote pale ulipo na matangazo hayo utayapata. Tupo live, tupo mbashara kupitia Hengetv na matangazo hayo utayapata kupitia hapa hapa, ikiwa ni simulizi za sauti tukiwa katika dimba hili la CCM Kirumba, Biashara United dhidi ya Azam FC, ikiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara raundi ya 15. Ukiangalia prediction lineup ya kikosi cha Azam FC kinachoanza dhidi ya Biashara United ama wanajeshi wa mpakani kwa siku ya leo, namba 1 Mathias Kigonya, Abdul Omari, Pascal Msindo, Daniel Amoah, Abdallah Hel, Frank Domayo ambaye ni captain wa kikosi cha timu ya Azam FC ama wanalambalamba hawa. Charles Zuru namuona Mudathir Yahya, Idris Mbombo, Yahya Yazidi, Ismail Aziz. Katika upande wa substitution namuona Salula Zubair, namuona Lusajo Mwaikenda, Bruce Kangwa Katema, Neva Tegele, namuona Ajibu Migomba, lakini pia Peter Kola pamoja na mwana wa mfalme Prince Dube, bila kusahau Tepsi Evans, kijana ambaye anakuja kwa kasi ya juu na kasi ya na akiwa na ubora wa hali ya juu, ikiwa ni kijana ambaye anaonekana kuja na kasi ya juu kabisa, akiwa na umri mdogo kabisa katika kikosi cha Azam FC. Ameweza kuaminiwa na mwalimu kuwa anaanza katika kikosi cha kwanza, lakini siku nyingine anaanza substitution, lakini kijana ambaye anafanya vizuri na anafanya poa kabisa. Ukizungumzia vijana ambao wapo katika upcoming players, young players, utamzungumzia Tepsi Evans, kijana ambaye anafanya vizuri na anafanya poa mpaka sasa, na assist nyingi na ana mabao kadhaa katika ligi kuu Tanzania bara, vivyo hivyo katika upande wa kombe la shirikisho. Ukiangalia prediction lineup ya kikosi cha Biashara United ama wanajeshi wa mpakani kwa siku hii leo dhidi ya Azam FC katika dimba la CCM Kirumba Mwanza, namba 1 ni Tepsi ni Setuba ambaye ndio goalkeeper namba 1 wa kikosi cha Biashara United. Namuona Madirisha, Kisu Kipaga, namuona Mangalo ambaye ni captain wa kikosi cha Biashara United ama wanajeshi mpakani, Mashinga Chombo, namuona Ziga Opare, Datius Deogratias Awio, hiyo ni first 11 prediction lineup katika upande wa Biashara United. Ukiangalia substitution kwa siku ile na Mogole Odongo, Atupele, Sululu Talo, Nduguli, Kabeja, Dariki pamoja na Maganga. Katika upande wa Biashara United, hiyo ndio prediction lineup kwa siku hii leo dhidi ya Azam FC ama wanalambalamba katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Lakini pia nikusie, unaweza kudondosha komenti yako hapo fupi kuweka kwa utabiri wako ili uweze kujua nani atatoka mbabe ama atatoka kifua mbele, aidha Biashara United ama Azam FC katika dimba hili kwa siku ya leo. Nani atatoka meno 34 na yote mbili nje? Yote haya tutapata kujua ndani ya dakika 90, kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Lakini timu ndo hivyo zikiwa zinaingia uwanjani kwa ajili ya kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza, na matangazo haya tunakuletea moja kwa moja tukiwa hapa katika dimba la Azam, katika dimba la CCM Kirumba Mwanza, Biashara United dhidi ya Azam FC. Kabla hatujakuletea ama kabla hatujaenda uwanjani moja kwa moja kuona nini kinaendelea ama kukuletea matangazo ya moja kwa moja ikiwa ni simulizi za sauti tukiwa hapa katika dimba hili la CCM Kirumba raundi ya 15 ligi kuu Tanzania bara. Moja kwa moja kwanza tunakupitisha katika mapumziko mafupi, kisha tunarejea hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara.